Tutakuwa na ujumbe wa baraka kwa jina la Yesu. Mungu amenipa ujumbe na ujumbe huu ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Kichwa cha ujumbe nimeandika hatua kuu za mageuzi ya kimungu. Hatua kuu za mageuzi ya kimungu. Na kiini cha ujumbe wetu ni kuifunua ile dhamiri ya Mungu kwamba yeye yuko tayari kubadilisha maisha yetu. Mungu yuko tayari kubadilisha maisha yetu. Mungu anataka, ana shauku ya kukubadilisha uwe vile alivyokukusudia. Mwambie mwenzako, Mungu ana shauku ya kukubadilisha. Ni interest ya Mungu atubadilishe tuwe vile alivyotukusudia. Hivyo ulivyo haitoshi. Wakati unazaliwa kuna namna Mungu alitaka wewe uwe. Kwa hiyo tunavyoishi tunaelekea kule kwenye vile Mungu anavyotaka tuwe. Hata mimi unavyoniona hapa bado haitoshi. Sema amina. Haitoshi, kuna vile Mungu anavyoniona. Sasa yeye ana shauku ya kutaka kutufikisha kule aliko, yani kule aliko kukusudia yeye, ana shauku ya kutaka sisi tufike kule, na tutafika katika jina la Yesu. Maana Mungu anataka tufike. Na kama Mungu akitaka, nani atakataa? Je, ni malaika? Je, ni mtu? Mungu anataka nibadilike. Anataka nitoke hapa nifike kule kwenye hatima aliyonikusudia. Anataka niende kule. Kwa hiyo lazima nitaenda. Sema lazima nitaenda katika jina la Yesu. Kwa hiyo tutaangalia hatua kuu za mageuzi ya kimungu ili kufika kule ambako Mungu anapakusudia. Na hii ni kwa ajili yetu sote. Kila siku, ili mradi unaishi, liko kusudi ambalo Mungu anataka akupeleke kwenye hatima. Sasa kwa muktadha wa ujumbe wetu, neno mageuzi litakuwa lina maana ya kubadilisha fursa kuwa uzima. Na au unaweza kusema kugeuza fursa tunazozipata kwenye maisha. Maisha huwa yanakuja na fursa mbalimbali. Sasa Mungu anataka zile fursa zote tunazozipata, fursa zingine zina sura mbaya. Zina sura mbaya. Ukiziangalia fursa zingine unaweza ukahisi ni kifo. Fursa zingine zikija zinakuja na pressure. Fursa zingine zinakuja na wasiwasi na woga. Yaani kuna fursa ukiipata, kwanza kitete kinaingia, hofu inaingia, woga unaingia. Lakini ni fursa, ila inakuja na package ya kitu ambacho kinakuogopesha, kwa sababu unajiona kama haufanani hiyo fursa. Sasa unaanza kupambana na uhalisia wako na unashindwa kupokea. Kuna watu hapa tukiwaambia kesho tunaenda bungeni, tayari wataanza kutetemeka. Kuna watu wengine wakipewa nafasi ya interview kwamba kesho kutakuwa kuna interview, yani kazi anataka, lakini kuna interview, anataka tu ajikute yuko kwenye kazi, lakini mambo masuala ya interview haya hayataki. Sasa naelezea kwamba maisha Ni tunakutana na fursa nyingi kwenye maisha, nyingi sana. Lakini sasa mageuzi ni nini? Mageuzi maana yake ni kuzigeuza, kuzibadilisha zile fursa kuwa uzima, kuwa kitu chema, kuwa kitu chenye faida, kuwa kitu chenye baraka. Sasa hilo neno limekuwa la muhimu kwa sababu tunapozungumzia hili neno kwa Kiingereza mageuzi, tunasema transformation. Ndio kusudi alilonalo Mungu ili tugeukie kule kwenye hatima alionayo juu ya maisha yetu. Na kitu chochote huwezi kukibadilisha kuwa uzima kama hautazijua hatua za kimungu. Na nilisema neno moja kwenye ibada iliyopita kwamba mtu yeyote anaweza akafanikiwa. Anaweza akafanikiwa. Lakini ni sawa na kusema njia za mafanikio ziko nyingi, lakini kuna njia za kimungu ambazo Mungu anataka wewe uzitumie ili ufike kule kwenye hatima yako. Unaweza ukatumia pesa ukafika, unaweza ukatumia watu connection ukafika, lakini Mungu anataka utumie hatua za kimungu. Na hizo ndio somo letu, hatua kuu za mageuzi ya kimungu. Na tutaanza kwa kusoma kitabu cha Isaya sura ya 30 ule mstari wa 21. Isaya 30:21. Biblia inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Neno la Mungu linasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia ama mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Pointi ni kwamba mtasikia neno. Kimsingi hizi hatua kuu za mageuzi ya kimungu ziko tatu, na nimeziita hatua kwa sababu zinategemeana. Lazima ianze ya kwanza, ije ya pili, ije ya tatu. Na pia ni kanuni, ni kitu ambacho kiko hivyo, huwezi kukikiuka. Mungu ndio anafanya kazi namna hiyo. Hatua ya kwanza ni kusikia. Kanisa liseme kusikia. Hatua ya pili ni kuona. Kanisa liseme kuona. Hatua ya tatu, kanisa liseme kukimbia. Sasa kukimbia ni a positive manner, nitaieleza. Mungu anafanya kazi ili kumpa mtu mageuzi ya kimungu kupitia hatua hizi tatu. Hatua ya kusikia, hatua ya kuona, hatua ya kukimbia. Na kukimbia nitaeleza nini maana ya kukimbia.